Madada wote wanakujaga juu bila kuambiwa, Mungu awaweke sana. Nao mimi mchambuzi wako wa Instagram, leo niko na new artist, new singer in town, Lukamba. Kama kaa changamka wewe, kutoka Wasafi sio mwisho wa maisha.
Kama kawa.
Umeingia rasmi kwenye mziki, unajiona wapi baada ya miezi kadhaa?
Najiona mbali sana.
Unajiona mbali wapi wewe dogo? Acha kujipa moyo. Kifesi yuko wapi? Mwarabu Fighter yuko wapi? Qboy Msafi yuko wapi? Rich Mavoko yuko wapi? Au basi acha niishie hapo basi. Na kama unavyojua mziki wa sasa uko kwenye ushindani sana. Wewe ni msanii gani ambaye umeplani kushindana naye kisawasawa?
Diamond.
Lakini umejipanga barabara kwenye kila engo kushindana na Diamond baba?
Mimi niko vizuri.
Kama uko vizuri sawa, inshallah tunasubiri. Na inasemekana eti wewe na Diamond mlikuwa na migogoro ya mara kwa mara. Hii imekaaje?
Swala la migogoro mimi na yeye lilikuwa ni kubwa sana.
Na ni kweli kuwa chanzo cha hiyo migogoro Diamond ashawahi kumtongoza demu wako Sesi kama alivyomtongozaga demu wa Director Kenny?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Da! Ila Bigi anatamani achagui jalala ule kama ni mitego. Na ni kweli DIAMONDPLATNUMZ alikuwa anakulipa 120,000 kwa mwezi?
Yeah.
Da! Pole sana, mshahara wako haukuwa tofauti kabisa na baki tatu wetu nyumbani. Lukamba hela hauna. Na ijapokuwa ulikuwa unalipwa mshahara beki tatu, yani 120,000, ulikuwa unakaa hadi muda gani bila kulipwa wakati mwingine?
Miezi 6 7.
Hata ingekuwa mwaka mzima Lukamba ndo uamue kuimba. Kwenye kuimba mimi nakupa no. Na kuna ukweli wote kwa DIAMONDPLATNUMZ kakupokonya ile Alteza aliyokupa 2001 kule Tandale baada ya kusikia tu na wewe umeingia kwenye mziki?
Ndio iko hivyo.
Da, pole maskini. Na ulikuwa unaipenda gari yako mwenyewe, kila wiki unabadilisha rangi. DIAMONDPLATNUMZ Big, kwa sasa hivi adui yako namba moja ni nani ukiachana na Alikiba na Harmonize?
Lukamba.
Mama yangu we, mama yangu we. Lukamba tunakupa miezi kadhaa tu, jua kabisa hautasikika tena maskini. Hata kama ukilia wewe kwenye mziki bwana, hapana. Mimi nakupa no. Nenda tu kaombe msamaha Bigi, uendelee kushika kamera.
Pole.
Endelea kujiliza, ukimaliza njoo Sabasaba nikupe kazi ya kufanya na banda langu kule. Nyuma ya kamera ni Lino Matalent mtoto wa Mtwara. Asante sana. Tukutane Sabasaba na banda.